Kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 10 kidogo cha kwanza D cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ina jukumu la kuchunguza mipaka na kuigawa Jamhuri ya Muungano katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi wa wabunge. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 75 ibara ndogo ya 4 ya Katiba, jukumu hilo la kuchunguza mipaka na kugawa Jamhuri ya Muungano katika majimbo ya uchaguzi inaweza kufanywa na tume mara kwa mara na angalau kila baada ya miaka 10. Mara ya mwisho tume ilichunguza mipaka na kugawa majimbo ya uchaguzi katika Jamhuri ya Muungano mwaka 2015 ambapo majimbo mapya 26 yalianzishwa. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 18 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024, napenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuanzia kesho siku ya Alhamis tarehe 27 mwezi Februari 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itaanza mchakato wa kuchunguza na kugawa au kubadili majina ya majimbo ya uchaguzi. Hivyo, maombi yote ya kugawa na kubadilisha jina la jimbo yawasilishwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia tarehe 27 Februari 2025 hadi tarehe 26 Machi 2025. Ndugu wananchi, tunawakumbusha wadau wote wenye maombi ya kugawa jimbo kuzingatia utaratibu ulioainishwa kwenye kanuni ya 18 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024 kwamba mosi, mapendekezo yajadiliwe katika kamati ya ushauri ya wilaya. Pili, mapendekezo yawasilishwe kwa katibu tawala wa mkoa kwa ajili ya kujadiliwa katika kamati ya ushauri ya mkoa. Na tatu, katibu tawala wa mkoa awasilishe tume mapendekezo yaliyopitishwa na kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa pamoja na viambatisho vyote. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia vigezo vilivyoainishwa katika ibara ya 75 ibara ndogo ya 3 na ya 4 ya Katiba ikisoma pamoja na jedwali la 3 la kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, vigezo vifuatavyo vitazingatiwa katika mchakato wa ugawaji wa majimbo. Mosi, wastani wa idadi ya watu, ambapo kwa majimbo ya mijini ni kuanzia wastani wa watu 600,000 na majimbo ya vijijini ni kuanzia wastani wa watu 400,000. Idadi ya watu itakayotumika ni ile iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Pili, hali ya kiuchumi ya jimbo. Tatu, ukubwa wa eneo la jimbo husika. Nne, mipaka ya kiutawala. Tano, jimbo moja kutokuwa ndani ya wilaya au halmashauri mbili. Sita, mpangilio wa maeneo ya makazi ya watu yaliyopo. Saba, uwezo wa ukumbi wa bunge. Nane, idadi ya wabunge wa viti maalum wanawake. Tisa, upatikanaji wa njia za mawasiliano Na 10, hali ya kijiografia ya eneo linalokusudiwa kugawanywa. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha pia kwamba halmashauri zinazokusudia kubadili jina la jimbo zitapaswa kufuata utaratibu ulioainishwa katika kanuni ya 18 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Utaratibu huo ni kama ule unaotumika katika kuwasilisha maombi ya kugawa majimbo kama nilivyotangulia kueleza hapo awali. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wadau wote wanaohusika na mchakato huu kutoa ushirikiano kwa tume wakati wote wa utekelezaji wa jukumu hili muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Kujiandikisha kupiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Asanteni.